Hivyo viwango vikubwa performance. Kwa hiyo tumefikiria huko. Kwa hiyo Mbosso aendelee na shughuli yake, akaburudani watu wengine, hakuna shida. Sisi tuna target yetu na tumeifanikisha tayari.
Kamwe
Huko maswali hamna eh? Atashangaa. Ukose swali.
ujumbe wako kwenda kwa Bandari ya Kenya, nimepita kwenye ukurasa wao, kuna ujumbe bwana wameweka kuhusu nyundo. Wao wameandika kama wamewanukuu, wamesema Young Africans ni jina kubwa barani Afrika, wameweka quotation chini, wakaandika wao hawaangalii jina kubwa, bahari haiangalii jina kubwa, inachoangalia bahari ni unajua kuogelea.
Bwana swali lake anasema Bandari wamesema kwenye peji yao, huyu bwana kafuatilia.
Maanake kama wamekuuliza hivi.
Wamesema wanafahamu Yanga ni timu kubwa, lakini bahari haiangalii ukubwa, inaangalia unajua kuogelea. Sasa wapelekeni taarifa Bandari ya Kenya, waogeleaji hawa sio waogeleaji wa kawaida, hawa ni mabaharia wenye nyundo. Waambeni hawa sio waogeleaji hawa wa kawaida, mtu ana kitambi kwenye swimming katoka. Waambie Yanga Afrika ni waogeleaji wenye nyundo, yani mabaharia wenye nyundo. Sasa wewe kamfuate baharia kwenye maji akiwa na nyundo lake, unapotea kaka, unapotea. Kwa hiyo wewe na wewe unaenda kwenye peji yao ka comment chini, waambie bana Yanga ni mabaharia wenye nyundo. Nyie sasa nyie bahari mko tayari kupokea mabaharia wenye nyundo? Kawaambie hivyo. Lete swali bana.
Ally Kamwe, mna kauli yenu ya nyundo. Lakini sawa.
Itamke vizuri. Kauli ile nyundo vipi? Wewe huwezi kusoma hapo?
Sawa. Mnapiga kichwani.
Sema tunapiga kichwani.
Kichwani tu. Sawa.
Tunapiga kichwani tu.
Sawa, kama ulivyosema.
Sema.
Narudia kama ulivyosema.
Ehe.
Kwa kauli kama hiyo manake mnakuja na tishio kubwa sana. Lakini mnaenda kucheza timu ya Bandari. Kwa ukubwa wa Yanga, watu walitegemea kuiona timu ambayo ina ukubwa unaostahili. Lakini Bandari ukiangalia rekodi zake msimu uliopita kwenye ligi ya Kenya ni ya 8. Tutegemea tuone timu za juu kabisa ambazo zinakushika pengine ilikuwa bingwa au sijamaliza, bingwa au inaweza kushika mashindano kimataifa
Bana, swali lake mnamuelewa huyo? Wewe niliona mahojiano yako. Niliona huyu alifanya mahojiano na watu wa Kenya. Niliona mahojiano yako. Very good. Na ulikwenda hatua moja ya mbele. Timu inapotangaza timu kucheza nazo, huyu bwana akaenda kufanya follow up, kufuatilia hiyo timu, wachezaji wake na mazingira yake. Na akaja na conclusion kwamba Bandari imeshika nafasi ya 8, sio timu kubwa Kenya. Kenya bingwa mwaka jana ni Polisi. Si ndio? Si ndio? Tumemkosa Polisi. Na ratiba pia zilikuwa zinabana. Ligi nyingi zimeshaanza sasa hivi. Kwa timu nyingi zipo kwenye ligi. Timu pekee kubwa iliyobakia inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye CAF, tulipeleka mwaliko, mpaka leo hatujajibiwa shehe. Sasa tufanyeje? Kwenye mechi nilitamka mihadharani kwamba timu nyingi ziko bize, ligi zimeanza. Mimi sio mimi siko, ligi zishaanza, ligi zinachezwa. Tukaangalia kwenye ukanda huu mkubwa tukamuona, na kila siku anasema yeye anashika nafasi ya 5. Tukatuma barua, baba tuchezeni basi na sisi tupime. Majibu mpaka leo share, tungecheza wenyewe sana mechi. Kama mkubwa anaogopa tuchukue wengine. Kujibu swali lako uliendeleza. Wewe si una hamu wakubwa waje? Si una hamu yako na shauku kwamba Yanga icheze na wakubwa?
kama Gor Mahia hivi
Sasa sio bingwa pia huyo.
angalau.
Hamna angalau kwenye ubingwa. Hamna bingwa wa angalau. Unaelewa? Wewe usiwe na haraka. Ili nyundo ili shehe, umeona hapo kuna ukubwa wake anapomelemeta. Kazi yake haiwezi ikaisha tarehe 12. Ili nyundo ni endelevu. Wewe utatafuta wakubwa unaowajua wakubwa utatuletea. Sitaruka nao, usiwe na wasiwasi.
Kwa maana yake hiyo tarehe 12 tusichukulie kama nyundo inaenda kutumika. Maana yake ni kama nyundo kwenda kuongea mende.
Kaka, nimekwambia haitaishia kazi yake tarehe 12. Yaani tutatumia pale, alafu wewe utatuambia sasa Yanga kuna mkubwa huyu. Njoo na nyundo lenu, itakuja hilo nyundo. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na mashaka kabisa. Wewe muhimu tu siku hiyo timu kubwa ikija na nyundo langa likiwa kazini, usivae nguo nyeupe. Damu zitakuchafua. Njoo na nguo nyeusi hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Swali lingine kiongozi. Za kwamba Miongoni mwa malalamiko ya wanayanga kwa tamasha lililopita ni time management. Ilionekana matukio ni mengi na muda ulikuwa hautoshi. Tamasha likaenda mpaka usiku sana. Technical nilianza mkutano huu nikawaambia tulikusanya maoni ya wanayanga na tumejua where to improve. Shida haikuwa matukio. Tumejua shida ilikuwa wapi na tumeimprove. Kwa hiyo mwaka huu watu watakwenda kuenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe kuwa na subira utakwenda kuona ndugu yangu, wala usiwe na mashaka naye. Swali la mwisho hapa tumalize. Mawili ya mwisho hasa.
Nilikuwa natamani kuuliza kwenye swala la utambulisho wa wachezaji katika tamasha la Wiki ya Mwananchi, pengine tutegemee tukio gani ambao utajitokeza kwenye hilo siku ukilinganisha na siku za nyuma?
Sasa hiyo tumeandalia mpango wake maalum. Hatuwezi kusema hapa. Kuna timu zinafanya matamasha yao mapema hapa. Kwa hiyo tutulie kwanza. Tufiche silaha zetu. Tutakuwa na namna ya tofauti pia kwenye introduction ya players. Haitakuwa kama ambavyo imezoeleka kawaida. Tutaongeza pia kitu kingine kwa ajili ya kuongeza flavor ya ule utambulisho. Kwa hiyo kuwa na subira. Swali la mwisho hapo.
Hali la kwangu ni moja, tunapoelekea wiki ya mwananchi tunapiga kichwani tu, tumie fursa hiyo hiyo kuendelea kutafuta wanachama na kuambia pia bado tunajenga tofali letu.
Safi. Safi.
Sio wiki ya mwananchi tupige kichwani, lakini tuimarishe pia watu walipe nini.
Watu hawanunui basi. Kadi. Bwana ametoa maoni mazuri huyu bwana kwamba safi. Safi. Na hiyo unajua asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Tutulie kidogo ndugu zangu tumalizie. Asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Wakaniuliza kuhusu Clement Mzize. Asubuhi leo. Bwana, tumesikia taarifa Al Ahli Tripoli wameleta ofa kubwa zaidi. Kama club maamuzi yenu ni yapi? Nikawajibu pale. Na bwana Yanga, huu mlango wa kudiscuss masuala ya Mzize tumeshaufunga. Tumeshatangaza kijana atasalia klabuni kwetu msimu ujao. Baada ya kukata simu wakaanza kujadili pale. Wakawa wanasema mpira wetu umekuwa sana, tumeendelea, kama Yanga inaweza kukataa billions of money, maana mpira wetu umekuwa. Nikawarudia. Nikawaambia hapo mnachanganya. Semeni Yanga imekuwa, sio mpira wetu au timu zetu zimekuwa. Semeni Young Africans Sports Club imekuwa. Timu gani nyingine hapa nyie mkifunga macho inaweza kukataa dola milioni 1 ibaki na mchezaji kutafuta ubingwa wa Afrika? Tajieni moja hapa. Kwenye sio Tanzania, kwenye ukanda huu. Moja tu, haipo. Kwa hiyo nikawaambia hapo mnapochambua hapo mnakosea kitu. Semeni Yanga imekuwa, Yanga imeimarika. Sasa huo uimara wa Yanga ni uimara wa kiuchumi, sababu unapomkeep mchezaji wako bora, maana yake una keep na maslahi yake. Tunayalipaje hayo? Lazima wanachama wa klabu waliokuwa nyuma ndio wana support. Kwa ile tofali la ubingwa jeuri yake ndio hii sasa. Yaani ndio kama tofali la ubingwa, tofali jeuri yake ndio hii. Kwamba tuna uwezo wa kumwambia mtu yeyote Afrika hii kwamba huyu mchezaji tuna kazi naye bado, na anabaki, na anabaki kweli. Na mchezaji anabaki amenuna. Si mnamuona Mzize? Na anafurahi, ana enjoy, anakula raha. Sio unambakisha mchezaji uso umeumuka namna hii, hasira. Mzize kabaki Young Africans na tabasamu lake. Hapo inakuuma hapo. Kabaki na smile Clement Mzize. Anajua ana kazi ya kuwahudumia wananchi, ana kazi ya kuwapa raha mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo tukamwambia Mzize salia, na nguvu ya wanachama ndiyo inakubakisha wewe. Kwa hiyo cha ni cha msingi. Na wanayanga kuanzia tukio la kesho pale Zakhem tunanunua tiketi, lakini usisahau kujisajili kwa sababu bado klabu yetu inabidi iwe imara. Baada ya wiki ya wananchi tuna ngao ya jamii, tuna mechi kwenda Angola, kuna gharama za safari hapo, kuna accommodation za players kule, kuna maandalizi mengi kwenye kwa msimu kwa timu. Kwa hiyo mimi niwaombe wanayanga tusisahau wajibu wetu wa kulipa ada za wanachama. Kufikia hapa niseme asanteni wenzangu waandishi wa habari, tukutane kesho Zakhem kwenye uzinduzi wa hamasa ya wiki ya wananchi.